Kinga nyumba yako dhidi ya majanga mbalimbali kama vile moto, mafuriko au hata kimbunga kwa gharama nafuu kupitia Linda Mjengo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Nilipokuwa mkuu wa mkoa tulihangaika nayo sana, na siku moja nakumbuka tulikata rufaa, tukaja hapa tukawa na mkutano na waziri wa ardhi wa kipindi kile, alikuwa William nani, tukitaka kuhakikisha tunaondoa migogoro ya nini. Sasa nimenongonezwa tena na mheshimiwa mbunge ya kwamba ndugu yangu, bado migogoro ya ardhi nini, sio cha Simba, sio DDC, sio wapi, kote huko Nyakasangwe bado migogoro. Sasa mimi sio afisa ardhi wala mimi sio waziri wa ardhi, lakini mimi ni msemaji wa chama kinachotawala. Ngoja niwatafute wenye mamlaka ya ardhi. CCM oye! Naomba mnisaidie kumtafuta waziri wa ardhi. CCM ndiyo chama. CCM ndiyo chama. CCM ndiyo chama. CCM ndiyo chama. Na Samia ndiyo mwenyekiti wetu, analiongoza jahazi la chama. Oh, CCM ndiyo chama. CCM ndiyo chama. CCM ndiyo chama. CCM ndiyo chama. CCM oye! Nisaidieni mpaka apatikane hapa, ashuki mpaka tumepata majibu. Ndugu zangu, wakati tunamsubiri kupatikana kwa waziri, awe naibu wake awe nani, katibu mkuu, wote watafutwe. Lazima tuwe na majibu, lazima migogoro ifike mwisho. Haiwezekani migogoro kila mwaka, migogoro ipo tu kila mwaka, wananchi wanateseka na nini? Hapana. La mwisho, wakati tunamtafuta waziri, wako watu wameamua kwa makusudi kupotosha, na wanachokipotosha. Halo Mheshimiwa Waziri.
Naam kiongozi, habari mchana.
Njema tu, habari za majukumu?
Niko salama kiongozi wangu, naomba maelekezo.
Niko Bunju, nimekutana na wananchi wana malalamiko mengi.
Ndiyo.
Wewe uko Dar es Salaam uko wapi? CCM oye! Wala msio na shaka. Uko Dar es Salaam uko wapi? Mheshimiwa Waziri? Au kuna mtu anashikilia hapo mguuni eh? Mheshimiwa Waziri,
Niko Dar es Salaam mwenezi.
uko Dar es Salaam? Halo?
Mkuu, si unipige simu ya kawaida maana simu ya WhatsApp inaingiliwa sana na simu nyingine.
Ah, basi ana shaka, ngoja nikupigie simu nyingine.
Naomba nipige simu ya kawaida.
Inabidi kuna siku tumtafute waziri wa mawasiliano. Hii mitandao ina shida gani?
Hapana mkuu, ndio utaratibu wa teknolojia.
Haya, ngoja nikupigie. Halo?
Nakupata vizuri sana kiongozi wangu.
Mheshimiwa Waziri, niko Bunju. Umesema uko Dar es Salaam?
Ndio. Nipo Dar es Salaam.
Bunju huku kuna migogoro mingi mingi sana. Nafikiri wewe kwa kazi unaoifanya utakuwa umeshakutana nayo.
Ni kweli kabisa.
Sasa kama uko Dar es Salaam, sasa hivi saa ngapi jamani?
Ndio.
Kama uko Dar es Salaam sasa hivi ni saa 7. Mimi baada ya dakika 10 mkutano wangu hapa Bunju unaisha.
Ndio. Ndio.
Naomba tupishane. Mimi naondoka Bunju, wewe unaingia.
Sawa.
Kutana na mbunge, uende leo nikuone ukitoa kauli juu ya migogoro ya ardhi iliyoko maeneo haya.
Sawa mwenyekiti.
Tumeelewana Mheshimiwa Waziri?
Sawa, sasa namwelekeza katibu MPS, nitafutie katibu. Namwelekeza katibu sasa hivi apange ziara, nitajiondosha baada ya dakika 20 kutoka ofisini hapa dakika 50, saa 8 kamili nitakuwa hapa.
Tunakutakia kila la heri. CCM oye!
Asante sana.
Dr. Samia oye! Tunataka mawaziri wa namna hii. Unaondoka saa ngapi?
Najiondosha sasa hivi ofisini, nimeshaelekeza nadhani by saa 8 baada kutoka hapa Kabunju nitafika mwenyekiti. Hata kama msafara nitafika saa 8.
Nakutakia kila la heri. Mheshimiwa mbunge utaungana naye tupate kauli ya serikali juu ya migogoro.
Nitakutana na mheshimiwa golikipa. Sawa.
Ikiwezekana pangua pangua migogoro ile iishe, hata ukianza la mmoja miwili, angalau wananchi wakawe wawe na amani ya kwamba serikali ya CCM iko kazini. CCM oye! Haya, wanaotaka migogoro iishe naomba mikono yao juu. CCM oye! Mnataka maandamano, mnataka migogoro iishe? Eh? Chama kimesema Mheshimiwa mbunge utakutana na waziri, mwanze kuhangaika na hiyo migogoro tupate majibu. La mwisho kwa nataka kusema, ziara yetu hapa tuko nyuma ya wakati, lakini tunapata faraja kuwa na mawaziri wanaoheshimu na kutambua chama. Huyu atakapokuja atakuwa na mheshimiwa mbunge kwenye kata husika, watakutana na viongozi, na mimi nikiwa Bagamoyo nitafuatilia angalau tuanze kumaliza migogoro. Migogoro ya ardhi hii, migogoro ya ardhi hii inanyima watu utulivu. Migogoro ya ardhi hii inanyima amani. Wakati mwingine inaondoa mpaka maisha ya watu. Lakini mbaya kuliko, wakati mwingine naacha watu wakiwa masikini. Sio serikali ya Dr. Samia. Na ndio maana rais wetu amejenga maridhiano. Amefungua milango kwa Watanzania, kafungua milango kwa vyama vyote. Nyinyi wote ni mashahidi. Mlifika hatua mkamwona mwenyekiti wa chama tawala anaenda kwenye chama kingine na kwenda kuongea na wakina mama wa chama, lakini mheshimiwa huyu huyu ameruhusu na kuondoa wafungwa wote wa kisiasa. Wafungwa wao wa kisiasa wako waliowaumiza mpaka wana CCM. Lakini mheshimiwa mwenyekiti wetu alisema tusameane, tuanze upya. Lakini mheshimiwa huyu huyu mwenyekiti wetu wa chama hakuishia hapo, akalizia mchakato wa minimum reform ili kuhakikisha tume ya uchaguzi inakuwa na sheria yake. Na watu wengi hawajui, ukisoma kwenye katiba, katiba imeelekeza, lakini hatujawahi kuwa na sheria inayosimamia taratibu zote.
Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa chama na Dr. Samia, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, akalizia. Lakini hakuishia hapo, amelizia tena yawepo mapitio ya sheria ya uchaguzi. Lakini hakuishia hapo, amelizia tena kuwepo na mapitio ya sheria ya vyama vya siasa. Na kwa kufanya hivyo aliunda mwenyewe kikosi kazi chini ya Profesa Mkandala, kikafanya kazi nzuri sana. Ikaja baraza la vyama ikafanya kazi nzuri. Wakaja TCD wenye wabunge kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nao wakafanya kazi nzuri. Na kwa mchakato wa kisheria akaruhusu kutengenezwa kwa mswada, na baada ya pale bunge likatoa ratiba ya wananchi wenye taasisi za kidini, asasi za kiraia, NGO, hata mtu binafsi kwenda kupeleka maoni yako. Mchakato huo baada ya hapo unakwenda kwa wabunge, wabunge wanaketi ndio wanatunga sheria. Ndugu zanguni, bado hatujafika mwisho. Hata wale ndugu zetu waliopeleka maoni wameenda kupeleka kwenye bunge maoni yao, wametoka wanatangaza maandamano. Ha. Sasa mnaenda Dodoma kufanya nini? Eti Mnyika, ulienda Dodoma kufanya nini? Mbowe, ulienda Dodoma kufanya nini? Mimi nauliza kaka zangu, kwa sababu wote ni kaka zangu, bahati nzuri tunafahamiana. Na ndio maana makamu wao mwenyekiti Tundu Lissu akastuka, yeye akaamua kwenda kuangalia mpira wa AFCON. Sasa jana rafiki yangu mmoja akawa ananitania, akasema unajua kwa nini tumefungwa 3-0? Nikamwambia sijui. Wewe tangu lini Tundu Lissu akashabikia mpira? Nikamwambia hapana bwana, msiseme kama katutia nuksi. Yeye kaka yangu, yeye kawakimbia hawa wasanii. Akaamua kwenda wapi? Kuangalia mpira. Kwa hiyo huku mnatangaziwa mtembee barabarani, watu wapite Kariakoo waibe vitu, mwenzao kaenda kushangilia mpira. Lakini yako maswali ya msingi yaliyonipelekea mimi kusema la hasha. Kabla ya hiyo tarehe yenu 24, na nyinyi wananchi mnisaidie. Muulizeni kaka yangu Mbowe na kaka yangu Tundu Lissu au Mnyika, mbona mnamkimbia Makonda kwenye mdahalo? Makonda amewaita kwenye mdahalo, na lengo la Makonda kuwaita ili tujenge uelewa wa pamoja kwa wananchi wetu.
Ikinge nyumba yako dhidi ya majanga mbalimbali kama vile moto, mafuriko au hata kimbunga kwa gharama nafuu kupitia bima ya Linda Mjengo kutoka NIC Insurance. IC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store, au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. IC Insurance, sisi bima.